Oye. Mheshimiwa mbunge na mkurugenzi, kwanza mimi nilikuwa nimepanga nije huku kimya kimya bila kumwambia mtu, ili nitembelee pale kwenye soko niende na kule chini bondeni. Lakini la pili, naomba niwashukuru wazee kwa heshima hii walionipa leo. Nawashukuruni sana, lakini hili ni deni. Najua hili ni nini? Deni. La tatu, nimeenda bondeni. Nataka niwahakikishie, na nimemwambia ndugu yangu Kadeti, 2025 wananchi wa Mto Mbu kuanzia Engaruka kuja Selela, Majengo, hizi kata tatu hamtomuuliza Kadeti kuhusu hilo bonde tena. Tumekubaliana na watu wangu kabla ya tarehe 8 watatangaza tenda ya kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kutengeneza mifereji mikubwa miwili, na yule mzee sijui kapotelea wapi aliyetusaidia kutuongoza. Mifereji mikubwa miwili ambayo yule mzee ametuambia ilijengwa miaka ya 80 na 90 ya kupokelea maji ya mafuriko ya ILO. Na hivyo hivyo ndo aliyataja. Kwa hiyo tutairipea ile mifereji miwili wa upande wa huku na upande wa chini kule. Yote miwili tutairipea. Hiyo ni kazi ya kwanza. Haya ni maelekezo ya Rais Samia, lakini vile vile ni maelekezo ya makamu wa rais alivyopita wiki mbili zilizopita hapa. Lakini pamoja na kazi hiyo, tutajenga fensi kwenye eneo la skimu inayoitwa block farm ili kuondoa matatizo yanayowakabili wakulima na wafugaji. Kazi ya tatu ambayo itakuwa ya awali ni kusakafia mifereji inayopokea maji kupeleka maji mashambani. Lakini kazi kubwa ambayo tutaifanya katika tangazo na nimemwambia Ray, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Umwagiliaji, anatangaza hiyo kazi ya awali inayohusu mifereji miwili ya kupokelea maji ya mafuriko, mifereji ya kupeleka maji shambani na fensi kwa pamoja. Hiyo ni kazi ya kwanza. Kazi ya pili atakayotangaza ni kufanya upembuzi yakinifu, mnaita nini? Feasibility study and detailed design. Kiswahili inakuwa ni upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, kuanzia Engaruka ambako ndiko chanzo tunachosema kwamba ni upande wa juu kwa ajili ya kudesign kujenga mabwawa ya kupokelea maji ili hayo maji yaweze kutumika huku chini kwenye eneo la umwagiliaji. Ninaamini hili bonde lote linaweza kubadilisha maisha ya wananchi wa Monduli. Mimi naifahamu Monduli, mimi ni kijana ambaye nimelelewa na wana Monduli. Historia yangu ya kisiasa na maisha yangu ya kisiasa hayawezi kuandikwa popote bila kumtaja Edward Ngoyai Lowassa. Kwa hiyo ninaamini nina wajibu kama kiongozi, sio dhambi. Kwa hiyo niwahakikishie, Kadeti kataja mabajeti makubwa yasiwaogopeshe, ni manamba, lakini chochote kidogo kilichopo tutafanya. Lakini ni maelekezo ya Rais Samia Suluhu Hassan alivyopita hapa mwaka jana, mbunge aliomba skimu, lakini aliomba soko. Leo nimeenda kuangalia eneo ambalo soko litafanya nini? Litajengwa. Kwa hiyo mimi sina maneno mengi. Dada yangu mkurugenzi, tumekubaliana wataanza sasa hivi, na wananchi ni waombeni, acheni kujenga nyumba ndani ya mabonde na eneo la kilimo. Sijui tumeelewana jamani? Acheni kujengeni huko ambako ardhi isiyofaa kwa kilimo. Sawa? Nyinyi wilaya yenu ina ukame. Eneo kubwa la wilaya yenu ni ukame, eneo jingine liko mikononi mwa jeshi, eneo pekee ambalo mnaweza mkaishi maisha yenu ni hili bonde. Sijui tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo niwaombe sana, tumekubaliana na mkurugenzi, sio kwamba kuna mtu atanyang'anywa, hapana, bali waweke alama ili watu wasiendelee kujenga ndani ya skimu. Sijui tunaelewana ndugu zangu? La mwisho, serikali imepitisha sheria Na hili ni kwa nchi nzima, na nitumie hapa Monduli kulisema. Serikali imepitisha sheria. Tunapojenga miundombinu ya umwagiliaji inahitaji kutunzwa na kuhifadhiwa kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya vizazi vinavyofanya nini? Vinavyokuja. Sheria imeweka utaratibu wa kutenga, tunaita mfuko wa kuendeleza umwagiliaji, ili kesho pakibomoka, ukiitaka serikali inakuja kufanya nini? Kurekebisha. Ni 5%. Na sheria ile imeweka adhabu, imeweka kwamba watu wasipolipa hiyo wanaweza kupelekwa wapi? Mahakamani, na mtu akafungwa ama akapigwa faini ya mpaka shilingi milioni 1. Sijui tumeelewana ndugu zangu? Kama tunavyotumia barabara, fedha za kuendeleza mfuko wa barabara tunalipa wananchi. Mafuta yale tunayolipia tunaponunua mafuta mule ndani kuna hela ya nini? Ya kuendeleza nini? Barabara. Sasa na sisi kwenye kilimo tuna fedha tunazoita za mfuko wa kuendeleza umwagiliaji. Mfuko wa kuendeleza nini? Leo kungekuwa na hizo fedha, mafuriko yanavyokuja yanavyoharibu ile mifereji ya ILO, leo kusingekuwa na tatizo, kwa sababu mfuko ungefanya nini? Ungetengeneza. Sasa matokeo yake serikali itajenga, tutakabidhiwa, kwa sababu anayelima si ni mwananchi jamani? Kwani serikali ndio inalima? Utakuwa unalima halafu hatuweki ile 5% inayotakiwa ikusanywe na mfuko wa maendeleo ya umwagiliaji. Siku moja pakiharibika, nimeambiwa kule wananchi wanakusanya mifuko ya simenti, wanatia mchanga kwa ajili ya kufanya nini? Kuzibia. Sijui tumeelewana ndugu zangu. Kwa mimi ahadi yangu kwenu, tutaanza kushughulika na hili eneo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nimemwambia mkurugenzi wa Tume ya Umwagiliaji, tutaanza kuanzia Engaruka, sawa, kata zote tatu. Hata kama tutaujenga huu mradi kwa miaka mingapi, haina tatizo, lakini tutaanza mwaka huu wa fedha. Sijui tumeelewana ndugu zangu. Nachotaka niwaombe mtoe ushirikiano shughuli zitakapofanya nini, zitakapoanza. Inawezekana ujenzi unafanyika, unatakiwa eneo lako usilime wakati wanapitisha nini, miundombinu. Muwe tayari kutoa nini, ushirikiano. Nawashukuruni sana Mheshimiwa Mkurugenzi, nakushukuru. Mheshimiwa Mbunge nakushukuru. Ndugu yangu Kadeti, mimi Kadeti ni ndugu yangu. Ni nani? Ni ndugu yangu. Na Monduli ni nyumbani. Kwa hiyo siku nyingine tutakuja kula nyama sasa tukishaanza kuzindua miradi, si ndio jamani? Lakini Rais Samia anawasalimia sana. Baada ya Mwalimu Nyerere katika historia ya nchi yetu, ni serikali ya awamu ya sita ndiyo inaweka nguvu kwenye sekta ya kilimo, na ni sekta ambayo imetuajiri sisi maskini. Ukiwazungumzia maskini wa nchi hii, wako kwenye kilimo. Mtu ananusueka, alishe familia, ajenge nyumba, asomeshe watoto, atibiwe kwa nusu eka. Sijui tumeelewana? Na nimeangalia rasilimali mlionayo. Tusipofanya hii kazi tutakuwa tunamtendea dhambi Mwenyezi Mungu. Sijui tumeelewana? Na waombeni nyinyi wenyewe muwe wakali wananchi kuzuiana. Hata ploti kama ni ya kwake anataka kujenga, msimruhusu mwenzenu, kwa sababu tunamaliza ardhi inayofaa kwa kilimo. Au mna ardhi ingine Monduli ya kilimo? Ardhi ya kilimo ni hii tu. Kwa hiyo tutaanza kujenga fensi, tusigombane na wenzetu wafugaji. Sijui tumeelewana jamani? Na nataka niwaambie wafugaji, naomba mnisikilize. Maelekezo ya Rais, kila tunakojenga mradi wa umwagiliaji sisi Wizara ya Kilimo tunaweka matoleo ya maji kwa ajili ya mifugo. Tutakuwa tunaweka matoleo kutoka kwenye bwawa kwa sababu hatutaki ng'ombe ziingie wapi? Kwa hiyo tutakuwa tunaweka water trough mbali ili wafugaji waweze kufanya nini? Kunywesha maji. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo nawatakieni kila la kheri. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.